Siku zote siku ya kufanyani ndipo ambapo miti yote huwa inatereza. Hayo ni maneno ya wahenga kama Waswahili wanavyosema siku zote. Upande wa klabu ya Young Africans, huu ni msimu mbaya kwa namna moja ama nyingine naweza nikasema, kwa sababu wameanza kwa ufunguzi wa kuweza kupigwa ama kupoteza michezo yao yapata takriban miwili sasa hivi. Mbali na hivyo, kumeibuka na huu mjadala mpya mitandaoni unaodai klabu ya Young Africans inatumia vitu vya ziada katika kuhakikisha kwamba wanawadunga sindano wachezaji wao ili kuongeza nguvu pale ambapo wanapoenda kuchuana na timu nyinginezo wakiwa dimbani. Haya ndiyo ambayo sasa hivi yana trendi kwa ukubwa zaidi huko mitandaoni. Watu wamekuwa wakiyajadili na kuyaweka katika majadiliano makubwa kama mashabiki, lakini pia na baadhi ya wadau wanaolijua vizuri soka wamekuwa wakileta chambuzi tofauti tofauti kuhusiana na haya ambayo yanazungumzwa. Hii ni sehemu husika ambayo wewe shabiki unaweza ukajipatia taarifa pamoja na update zote za michezo pamoja na burudani, lakini pia kila kinachojiri sisi tunakusogezea. Cha kufanya tu wewe kwa ambaye ndio kwanza unajiunga nasi, basi gusa maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini, lakini pia usahau ku turn on notification ili usipitwe na taarifa kama hizi kila siku. Sasa kwa niaba na kwa namna ambavyo sisi tumeweza kulipokea hili na kuliweza kulichambua na kulitazama kwa mtazamo tofauti, tumeona kwamba tuje tu discuss na wewe shabiki yetu kwa siku ya leo hapa. Timu ya Yanga bwana, kumekuwa na mzozo sasa hivi, na kama nilivyokuambia hapo awali kwamba kuna mambo mengi yanayoendelea. Haijulikani kwamba kwenye uongozi kuna shida gani ambayo sasa hivi inakabili, kwa sababu kuna tetesi za chini chini ambazo pia zinahusika na aliyekuwa kiongozi mkuu ama wa walimu, yani kocha Gamondi, kuweza kuhusishwa na kuondoka ama kutimuliwa klabuni hapo kutokana na timu hii kutofanya vizuri. Lakini hii sio mara ya kwanza kwa Gamondi kusikiwa kwamba ana tetesi za kuondoka, lakini yote katika haya pia ndani yake ndio tukakutana na skendo hii inayohusishwa katika klabu ya Young Africans kuweza kutumia mavitu ya ziada, yani hizi ni power za extra ambazo ni sindano na dawa maalum ambazo zipo zinauzwa maalum kwa ajili ya watu kuongeza nguvu ya misuli, na hivyo basi ndiyo ambavyo tumeweza kuona na sisi tumeona tulidiscuss hili kwa pamoja, hasa kwa wewe shabiki unaweza ukatoa komenti zako, unashauri nini kwa Young Africans kwa sasa hivi ambako hali imeonekana haieleweki kabisa.